Kwingineko, shirika la Kenya Power limezindua mikakati mipya ya kusambaza nguvu za umeme nchini. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Power alielezea hayo akiwa kwenye kamati ya wanahabari.
Mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Mhandisi Joseph Siror aliwasilisha hatua ya kuboresha huduma za umeme nchini Kenya. Alisema kuwa Kenya inapanga kuunda njia mpya za kuunganisha umeme.
There is now a new tie line which is just about to start operations. And this is the tie line between Kenya and Tanzania. And like I mentioned, the way tie lines work is that they interconnect two grids. Power can flow in either direction. So we are really looking forward to the completion of the commissioning tests, which are currently ongoing, because once completed, then one of those that will also list among those that possibly we could be importing or exporting to would be TANESCO, which is in Tanzania.
Aliongeza kuwa wanalenga kuongeza idadi ya wateja ambao wataunganishiwa umeme kwa sababu ya kuboresha hali yao ya maisha.
We are targeting to connect 400,000 customers during this period. And this, or rather,
Aidha, mkurugenzi mkuu alisisitiza kuwa Kenya Power pia itazindua mradi wa off-grid kufikia maeneo ambayo hajaunganishwa na umeme.
The other one is what is called the Kenya Off-Grid Solar Project. There are places, in as much as, like I said, we have done over 300,000 kilometers, there are still places in the country which are far-flung, but they also require these services. One of the ways we do go about it is what is called COSAP, that is under the government program. And this is where you provide off-grid solar to some of those places to provide, and they start benefiting or gaining also from energy resources, though not connected to the grid. And the scope there, installation of 473 standalone systems for two public facilities, and installation of 98 solar mini-grids, targeting to connect 60,000 households in 14 counties.
Mikakati ya Kenya Power ya usambazaji wa umeme nchini itawasaidia sana wananchi kuwa na maisha bora. Nikiripotia Dira ya Tandao, Felix Shaku, Nairobi.